Mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hii hapa ni B Sports. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare, utakuwa umeenda pamoja na sisi. Lakini kwa leo nimekuletea moja kati ya story ambayo imetake headline sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea na nini kinacho happen katika ala za michezo na tetesi za sajili. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za kina na habari za ukweli na uhakika kabisa. Bana, kunako klabu ya Simba Sports Club tumeona mara baada ya kutambulisha wachezaji wawili, tumeona ametambulishwa Joshua Mutale na ametambulishwa Mukwala ambaye ni raia wa Uganda aliokuwa anacheza katika ligi ya Ghana. Tunamzungumzia Mukwala ambaye ametambulishwa Simba sambamba na Joshua Mutale ambaye pia ni Mzambia mara baada ya kumtoa Chama kuhamia Yanga, lakini pia wameweza kuleta namba nyingine inafanana hivyo hivyo, majabu ni yale yale. Kwa hiyo ni moja kati ya slogan ambayo Ahmed Ally anaizungumza sana na amekuwa akiwataka mashabiki wategemee mambo mazuri sana msimu ujao, kwa sababu Simba imejikita katika kuhakikisha inaleta wachezaji wazuri ambao wanakuwa na platform kubwa na wanakuwa na kiwango kikubwa, sio kama msimu ulioisha. Ina maana machungu ambayo yalikuwepo katika msimu ulioisha, ina maana watayaweka pembeni. Sasa kukawa na story ambayo inamhusu kiungo ambaye pia amekuwa ni top scorer namba 2 katika msimu uliopita ligi kuu ya hapa Tanzania. Tunamzungumzia Fei Toto ambaye alitoka katika klabu ya Young Africans na kutimkia huko anakohudumu kwa sasa Azam Sports. Lakini kukawa na kitu sasa ambacho kikawa kinazunguka sana katika mitandao ya kijamii ambacho kinaonyesha kwamba kusajiliwa katika klabu ya Simba, na tumeona kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yakionyesha hizo posti pengine labda umeweza kuziona katika mitandao ya kijamii, lakini leo sisi tunakuletea habari ambayo inahusu issue kama hiyo. Bana, Mo Dewji boss wa Simba ameweza kumtumia tiketi ya ndege mchezaji huyu ili aweze kwenda Dubai katika kufanya mazungumzo na kiungo huyo na mfungaji namba 2 wa ligi msimu ulioisha hapa Tanzania, tunamzungumzia Fei Toto. Lakini moja kati ya masharti makubwa ambayo yamewekwa katika mkataba wa Fei Toto wakati anatoka Yanga ni kwamba moja kati ya sharti ambalo haitakiwi Azam walifanye ni mchezaji huyo kusajiliwa Simba. Ina maana kwamba kama atasajiliwa Simba moja kwa moja kutokea Azam, inatakiwa Yanga walipwe bilioni 1. Hasa kitu ambacho kwa sasa kinawaumiza sana, kinamuumiza sana Mo ambaye ameweka mazungumzo naye na anaonyesha nia ya kumsajili Fei Toto na kuja kuziba, tuseme ni kama kuja kuziba midomo ya mashabiki wa Young Africans ambao mara baada ya kumchukua Chama wamekuwa wakizungumza sana huko mitandaoni na mambo yamekuwa mengi sana. Hasa moja kati ya sharti ambalo ni kubwa sana ambalo pia linamuumiza kichwa sana Mo ni hilo kwamba endapo atamsajili Fei Toto kutokea Azam moja kwa moja inatakiwa Yanga alipwe bilioni 1. Sasa kitu ambacho kinasumbua sana ni hicho. Lakini pia tumeweza kuzungumza na afisa habari wa Azam Zaka Zakazi, pia ameweza kuzungumzia issue hiyo hiyo kwamba Fei Toto bado yupo sana hapo katika klabu ya Azam. Mtu anayemtaka lazima atoe bilioni 1.5 sawa na dola 500 za Kimarekani. Sasa hii hapa imekuwa ni ngumu sana kwa Simba kumpata huyo kiungo na mfungaji wa mabao. Sasa tutegemee nini? Kutakuwepo na mazungumzo mengi zaidi. Cha kukusihi wewe ni kukaribisha tu kwamba uendelee kubaki nasi kwa kuhakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Utakuwa umekuwa mwanafamilia halisi wa B Sports, na kazi yetu tutakuwa tunakuletea tu update za michezo ambazo zitakuwa zina happen, na hasa kuhusiana na hii issue ya Fei Toto kujiunga na wamba kweli kweli wa soka hapa Tanzania, tunazungumzia Simba Sports Club. Kwa muda wote ulikuwa nami, endelea kuwa nasi na comment yako ni ya muhimu sana. Hakikisha una drop comment yako, mimi nitakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment katika content zijazo.